Yaani hapa watu wote wanaonidai madeni lazima kwanza wanilipe hela zangu, maana washanizoea, washaniona kama mimi kama mbombo hii. Ngoja leo nitazaa nao wote kwanza. Naona kama wataka kunizoea hivi, unajua sisi tunapataje kwanza wenyewe maokoto. Oh, achali yangu, njoo kwanza.
Oa, ni aje safi.
Vipi kwanza? Wasikilize kwanza mwanangu, mimi mwenyewe kwanza nishachoshwa. Kila siku unanikimbia tu.
Oa mwanangu vipi babu, mbona unikunja mwanangu?
Sio vipi kwanza hela zangu mimi nakudai kutoka muda mwingi, mbona unataka kunigea? Acha dharau mzee.
Oa mwanangu subiri kwanza mwanangu.
Nisubiri nini sasa? Unataka kunisubirisha nini kama nakudai vitu vyangu?
Oa tulia mwanangu, vipi sasa mwanangu?
Nitulie nini sasa?
Oa mbona unikunja mwanangu wewe?
Sio nakukunja, toa kwanza pesa zangu, acha maelezo.
Oa mwanangu niachie mwanangu.
Wewe nakuachaje kati pesa hujanipa?
Oa wewe sikia nikwambie mwanangu.
Sasa unataka kuniambia nini?
Hebu niachie kwanza, niachie kwanza bwana.
Nikuachie nini sasa? Mzee, toa hela, tutapata kuelewana hapo baadaye. Toa kwanza hela.
Hebu niachie kwanza tuongee, subiri kwanza niachie.
Sasa tuongee nini sasa?
Wewe usitaka hela yako?
Ndio.
Ah, niachie kwanza nikupe hela yako.
Ah, toa mahela kwanza. Mnataka kunizoea nyinyi.
Oa wewe sikia nikwambie mwamba. Wewe siku lako sijakupa, wewe siku umekaa na kina mama Ashura pale unacheza njonga mwanangu sijakupa hela yako wewe.
Wewe umenipa wapi hela bwana?
Siku ile pale pembeni kulikuwa kuna mke wako. Hebu kumbuka kwanza kulikuwa kuna mke wako, kulikuwa kuna watoto wanacheza mpira pembeni, ulikuwa unacheza njonga wewe na mama Ashura. Mimi sijakupa hela yako pale. Ulikuwa unanidai 30,000 kweli nimekupa hapa, tumpige simu mama Ashura sasa hivi hapa aje. Wewe sijakupa hela yako wewe.
Kweli kuna ile ilikuwa tarehe 5 eti mwana ndo yule mama nilikuwa nacheza naye njonga.
Tarehe 5 ndio unajizima data.
Sema maisha haya na ugumu huyu anatupa shida. Bwana nisamee ndugu yangu.
Kwa hiyo jua linawaka. Mpaka watu wanapoteza kumbukumbu. Ilijua kweli balaa.